Nizungumze unabii wa Tanzania, Yeremia 12, tusome hapa juu ya wachungaji, mitume, maaskofu, mashehe, wainjilisti na masista. Haleluya. Yeremia 12:11 juu ya watumishi wa Mungu wote, awe shehe, awe sista, awe padri, awe mtume, awe nabii, ujumbe unamuhusu. Yesu abudiwe. Yesu abudiwe. Yesu abudiwe. Tuanzie 10, Yeremia 12:10. Naomba msikilize vizuri. Mtu yoyote anaitwa nabii, mtume, mwalimu, mchungaji, mwinjilisti, sista, padri, shehe, wanaelewa? Hawa wote ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu ni watumishi wa Mungu, hawa ni nuru ya nchi, ni amani ya nchi, wanaelewa? Ni chumvi ya nchi, ni uchumi wa nchi, ni madaktari wa nchi, ni wanajeshi wa nchi. Nchi yoyote inapoyumba, kwenye ulimwengu wa roho, wa kwanza kuhukumiwa ni hawa watumishi wa Mungu. Unanielewa? Uchumi unavyoyumba yumba, uchumi unavyoyumba yumba, chanzo ni watumishi wa Mungu. Unanielewa? Unavyoona yametokea magonjwa ya aibu kwenye ulimwengu wa roho, chanzo ni watumishi, kwa sababu hawajasimama mahali ambapo Mungu anataka wasimame. Wachungaji wengi wamejaribu shamba langu la mizabibu, wamelikanyaga fungu langu chini ya miguu yao, wamefanya fungu langu zuri kuwa jangwa na ukiwa. Unanielewa? Huo ndio ujumbe ambao nimepewa. Mungu akasema niwafikishie watumishi wa Mungu wote wote kwa majina yao. Mtumishi wa Mungu yoyote haruhusiwi kuwa mwana CCM 100%. Mtumishi wa Mungu yoyote haruhusiwi kuwa mwana Chadema 100%. Mtumishi wa Mungu yoyote haruhusiwi kuwa mwana TLP 100%. Mwana CCM yoyote, mtumishi wa Mungu yoyote haruhusiwi kuwa ACT Wazalendo 100%. Maana yeye yupo kwa niaba ya Mungu, na Mungu ni Mungu wa wote wenye vyama wote, wenye vyama wote. Kwani siruhusiwi kuwa CCM 100% wala 0%, wala siruhusiwi kuwa Chadema 100% wala 0%, wala ACT Wazalendo wala TLP. Kazi yangu mimi ni kumwomba Yesu Kristo anastahili kuwa rais wa nchi kwa chama chochote. Mapenzi ya Mungu yatimie juu ya hicho chama, yatimie juu ya hayo mapenzi, yatimie juu ya hiyo mtu. Wewe ukitaka ugombee, kazi yangu ni kukuombea wewe, si kukiombea chama. Unaelewa vizuri? Unataka ugombee ubunge kupitia Chadema, haina maana kusema mimi nipende Chadema. Mimi nakuombea wewe, kama Mungu amekufanya uwe mbunge, uwe mbunge kwa jina la Yesu kupitia chama chochote kile. Usiku wa manane Mungu akaniambia wafikishie ujumbe huu Watumishi wangu wote ambao wameigeuza shamba langu, wamegeuza mwito wa Mungu, kalama ya Mungu kuwa ni uvuvio. Bwana mzuri katika vyama. Peperusha mkono wako juu. Naomba nisikilize vizuri. 2025, awe kuhani, awe nabii, awe mtume, awe askofu, awe shehe, atakayesimama chama kimoja asilimia, Mungu ameniambia mambo mawili ambayo yanaweza kutokea juu ya maisha yake. Jambo la kwanza, anaenda kuifanya huduma yake kuwa ukiwa. Unanielewa vizuri? Jambo la pili, anaenda kuzikwa na kuiaga dunia. Narudia tena, mtumishi wa Mungu yoyote au askofu na mtumishi wa Mungu yoyote atakayejaribu kwenda kugombea, si urais, si ubunge, si udiwani. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wote, huu ni ujumbe. Saa 8 ya usiku nikasikia naletewa haraka na malaika wa Mungu kusema waambie watumishi wa Mungu wangu wote duniani. Kwa nini nzuri?
Amina.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu wote, hii ya kusema mimi ni Chadema damdamu, huyo haikuwa sio Mungu, ni roho ya udanganyifu. Ya kusema mimi ni CCM damu, yule sio Mungu, ni roho ya nini? Mimi ni TLP damdamu, sio Mungu, ni roho ya nini? Sisi tunaruhusiwa rais kuombewa na sisi, si sawa? Wabunge kuombewa na sisi. Hata wewe unaitamani kwenda kwa mbunge kwa nani na kuombea, lakini haina maana kusema mimi niombee chama chako au mimi nipende chama chako. Ninakuombea wewe. Kama wewe ni chaguo la Bwana juu ya Tanzania, utachaguliwa, na kama sio chaguo la Bwana juu ya Tanzania, hautachaguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wane uzuri? Hata kama unasema juu ya serikali, sema kama mtumishi wa Bwana. Usiseme kama mwana CCM, usiseme kama mwana Chadema, usiseme kama mwana TLP, mwana ACT. Sema kama mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sema kama mtumishi wa Mungu juu ya nchi yako. Waambie Mungu amenituma. Hii serikali iko 1 2 3, acheni 1 2 3, ndipo Mungu ataleta. Kwa watumishi wa Mungu wote, yoyote atakaye anayejaribu kusimama 100% kwenye chama fulani, huu ujumbe ni wake 2020 ngapi? 25. Mungu ameniambia huduma yake inaweza kuifanya ukiwa. Mungu sio mimi, mimi ni mjumbe wa Mungu tu. Mungu anaenda kuzifanya huduma kwa nini? Ukiwa. Na kama wataendelea, basi Mungu anapumzisha tukakute paradiso. Unaelewa vizuri? Maana yake kazi waliotumwa wameacha kufanya nini? Kuifanya. Mungu awabariki sana.